And I want to say without any fear of contradiction that the time for politicians who have seen young people not as a resource, but they have seen young people as goons, as hecklers, as bloggers, and as voting machines. The time is up for those kind of politicians. Nimesema ya kwamba muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine, who has a better plan for employment and job creation, sio maneno ya violence ama ukabila. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? That is the difference. Na wale wanatishatisha watu wengine hapa wajue sisi sio watu wa kutishwa. Sisi we are very focused on what we need to do. Na mimi nataka niseme ya kwamba tukiongozwa na rais na hii timu yetu kina Kimani Ichung'wah na hii timu yetu unaona hapa, Mama Simba, Kururia, Gathoni Wamuchomba, kazi yetu sasa ni kutafuta jinsi ya kusaidiana na wananchi, kusaidia vijana, sio mambo ya kushindana na mambo ya vita na kutumia vijana kupiga makelele kwa mikutano. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana ni fire si fire? Ni noma si noma? Mimi nimejua ya kwamba na nimewaeleza ile juhudi ambayo tunafanya kutafuta kazi kwa vijana wetu, kazi kwa mtandao, kazi kwa ground, kazi majuu, kazi ambayo tunaweza pata na kusaidia wale wako kwa biashara. Juzi mumeona tumezunguka na rais Kenya nzima tukipea vijana 70 katika kila ward, ward zote za Kenya, vijana 70 tumewatafutia pesa ya Nyota. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?